Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewatia mbaroni Mhasibu na Mwenyekiti wa Jumuiya ya watumiaji wa maji katika kijiji cha Berege kilichopo wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma baada ya kubaini ubadhirifu mkubwa wa fedha katika jumuiya hizo, ambapo pia ameagiza kuvunjwa kwa jumuiya hiyo na kutaka jumuiya zote nchini ziundwe upya kwa kuzingatia uwepo wa wataalamu wa maji na wahasibu wenye taaluma hizo. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Nikatafute watu wa kutatua matatizo yetu. Kati ya matatizo hayo ni pamoja na tatizo la maji hapa Berege na hasa katika shule yetu ya sekondari. Sasa nimemleta Mheshimiwa Waziri anayeshughulikia maji. Tumsikilize, kama kuna mambo ya kueleza tueleze, na nataka niweke wazi kwamba kama kuna ubadhirifu wa aina yoyote hatua zitachukuliwa. Lakini mtu mliyetaka nimlete leo nimemleta Berege, msikilize. Huyu ndio mwarobaini wa maji katika nchi yetu ya Tanzania. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba sana tuwe na utulivu. Kama kuna mtu anataka kuongea hoja aongee kwa utulivu, wengine tusikilize ili tuelewe anachotaka kusema. Lakini nataka niwaambie neema imetufikia hapa Berege. Berege oye!
Maarufu naitwa ya leo. Mimi ni mkazi wa Berege, mzaliwa wa Berege, ni mwananchi wa Berege. Berege yetu kwa kweli nashukuru kwanza waziri kutuongezea mradi. Lakini kama unakuwa tunaweka unatuletea vitu sisi wasimamizi wetu wanaviozesha, hata huu mradi utakufa. Nasema hivyo kwa sababu Berege mradi wetu uliopo ni mkubwa sana na una survive maji. Maji yetu nauzwa shilingi 100. Nadhani nimeshapata wastani wa wananchi wa Berege. Berege ilikuja chombo huru. Kile chombo huru wakati imetoka uongozi kutoka wilaya tuliwashauri kwamba chombo huru ni sawa, lakini kwa mfumo unaotengenezwa hapa Berege kuna watu wanaingia Berege kwenye serikali kula vitu vya Berege. Kwa sababu kuna kipindi cha nyuma tuliomba benki statement ambayo nizungumzia nyuma, ilikuwaga kuna miaka mitatu mtu akiwa katibu wa maji ambaye ni mwenyekiti wa sasa ambaye ni Sila Zebedayo Mchiwa, baada ya kuomba benki statement wakati ule mwaka 2000 nadhani 14, wakati alikuwa Mavunde mkuu wa wilaya wa jimbo letu la Mpwapwa, wa wilaya Mpwapwa, ile fedha ikaonekana hamna, akatolewa kwenye ukatibu wa maji. Kapita pita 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 huko, kaingia kwenye serikali. Baada ya kuingia kwenye serikali kakuta mradi wetu wa Berege una milioni 20 na pointi. Zile milioni 20 na pointi za mradi wa maji ambazo zilikuwa kuna mwenyekiti aliyetoka kabla yake aliziacha, yeye alipokuja zile fedha akazitumia zote. Na sasa hivi ninavyosema, kama alivyosema huyu mkurugenzi wetu wa maji kutoka wilaya, kuna milioni 5. Sasa angalia milioni 5 na milioni 20 na pointi, na wakati huo maji mpaka leo yanauzwa, si hatuelewi kuna shilingi ngapi.
Elias Tanganyika Mjenda. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kweli kututembelea katika kijiji chetu hiki cha Berege. Changamoto yetu kwa kweli kama alivyosema mwenzangu ni hivi. Mwenyekiti alipoingia kwenye madaraka 2019 alikuta fedha isiyopungua milioni 20. Hilo jambo la kwanza, lakini fedha hiyo haipo mpaka sasa hivi. Pili, tangu ameingia watu wanajenga, watu wana matumizi ya nyumbani, watu wanafyatua tofali, pesa inaingia. Lakini pesa yote hiyo tangu 2019 mwezi wa 11 mpaka leo haingii benki na hakuna benki. Kwa hiyo hayo yote yanasababisha mwenyekiti ndiyo anayeingilia miradi ya kijiji, na matatizo hayo yapo. Hata kama wamesoma kwamba kuna milioni hizo 20, kuna matatizo ya maji, lakini mradi wenyewe ule ungeweza kuzalisha visima vingine vya maji, lakini mradi hauzalishi kwa sababu pesa inaliwa. Ndiyo sababu yake. Utakuta kwenye vitabu kulikuwa kuna mita, lakini mita zote wameziondoa. Sasa maji yanauzwa kama ya kwao tu, hakuna cha mita, hakuna nini.
Twayona Tanganyika Mjenda. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Yesu anasema mkiujua ukweli, mkaufuata ukweli, mtakuwa huru. Nasema ukweli hapa. Mhandisi amesema tatizo dhaifu ya kamati. Hapana. Kamati inaingiliwa, kanuni zinavunjwa. Mimi niko kwenye kamati. Mheshimiwa Waziri, kanuni kila nchi na katiba.
Wewe kwenye kamati kama nani?
Kama mjumbe wa kawaida.
Upo ni mjumbe wa kamati.
Ndio. Sasa hivi kanuni zinavunjwa. Kamati itakiwa kuwa huru, lakini inaingiliwa. Haiko huru.
Mhandisi hapo wa maji wa wilaya amesemaje? Kamati dhaifu, si dhaifu, inaingiliwa, kanuni inavunjwa. Kamati inatakiwa kuwa na mhasibu aliyesomea. Aliletwa hapa na mhandisi anajua, akakataliwa, akawekwa mhasibu asiyesomea ili mambo yaende vizuri. Na kuomba waziri, naomba mkuu wa wilaya, sikilizeni nje ya kanuni na katiba. Katiba ya nchi ikivunya mtu yeyote ni makosa. Mradi wa maji una kanuni na kamati ya maji na kanuni kwamba isiingiliwe na mtu yoyote. Leo inaingiliwa.
Mhandisi wa maji uko wapi? Wewe taarifa yangu ya kuja kwenye ujio huu wa Berege unaijua huijui?
Nilipata Mheshimiwa Waziri.
Ulipata. Na moja ya mambo ambayo tuliyataka ni kutaka benki statement. Iko wapi?
Mheshimiwa Waziri,
Benki statement iko wapi?
haipo Mheshimiwa Waziri.
Kwa nini haipo?
Taarifa tulizipata,
Sikiliza wewe, nisikilize. Kwani wewe ujio wangu ulitaka mie nije ilikuwa lini?
bahati mbaya ilikuwa ni weekend,
Sikiliza, weekend lini? Wewe nitajie, si tulitaka kuja hapa Berege lini? Maana mimi sipendi kuficha ficha vitu. Tulitaka kuja kufanya ziara Berege lini?
siku ya Jumamosi.
Jumamosi benki ipo haipo?
Benki zipo
Sasa mbona leo juma ngapi?
Jumatatu.
Kwa nini benki statement hamna? Mnatupa mwezi wa tatu? Kaa pembeni. Tuendelee mzee. Nimetumia, unajua ukienda sehemu fulani wewe waache watu wazungumze. Umenielewa vizuri eh? Lakini nataka niwasaidie na wananchi muwe macho. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu kwanza pia ni haki yenu kuhoji, kuweza kujua mambo ili yaweze kwenda vizuri. Mimi nimewatega swali dogo tu la kwanza. Mara nyingi ninapofanya ziara basi kuna vitu ambavyo mimi navitaka. Hebu nipe zile document zangu. Umeona nimeanza kukamata hizi nyaraka mapema, muda tu ninazo mkononi. Lakini hizi hapa zote wala hakuna atakayechomoka hapa. Eh? Nikawa na hoji kwamba nilitaka benki statement current ya sasa hivi, hawakunipa kabisa. Na nimemuuliza mhandisi hapa akaanza kubabaika, akaniambia kwamba ilikuwa sio siku ya kazi. Nikamuuliza mimi nataka nije Jumamosi. Jumamosi benki ipo wazi? Haipo. Kwa hiyo sisi tulitoa taarifa Ijumaa, nikapata kitu. Lakini nikatoa mtego mdogo tu. Nikasema mwenyekiti, kwa sababu tunapokuwa na jumuiya ya watumiaji maji, manake kunakuwa na mwenyekiti na uongozi wake. Hatuwezi tukasema wananchi wote tuingie eti ndo tuulinde mradi, haiwezekani. Maana yake tunatuma wawakilishi ambao sisi ndio tunawaamini. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Sasa nikasema mwenyekiti ambaye yeye ndo anaosimamia mradi inabidi atuambie hela iliyokuwepo sasa. Mnanielewa vizuri? Mmoja nikampeleka kushoto, mmoja nikampeleka, hebu njoo wewe mhasibu. Maana mengine nikiyasema ni aibu. Wewe umeingia lini kwenye uhasibu hapa?
Tarehe 3 mwezi wa 12.
Umekuta kiasi gani? Unapoingia si unakabidhiwa? Mweleze uloeleza katibu.
Sikukabidhiwa kwa sababu aliyekuwepo mhasibu alikimbia ghafla, kwa hiyo sikukabidhiwa.
Kwa hiyo hujui chochote. Achana na kukimbia ghafla. Unapokuwa mhasibu, manake wewe si ndio umepewa uhasibu wa mradi? Manake si lazima ujue pesa ulopewa. Kama ukiambiwa kulikuwa na pesa fulani zimeibiwa hujafungwa. Nakuuliza swali, wewe si ndio muhasibu? Maana ya muhasibu ni nini? Sasa kama muhasibu wewe hujui kilichopo. Kuna msemo unaosema mali bila habari, mali bila daftari. Napo sasa hapa huu ndio uwezo wenyewe mdogo huu. Yaani yeye hajui. Sasa anamwambia hela kama hela unapokusanya unatakiwa upeleke wapi?
Peleka benki.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna taarifa sahihi. Tunaambiwa tu kuna milioni hizi lakini za muda. Umenielewa vizuri? Lakini je, wananchi maji wanavyotumia wanalipa hawalipi? Twendeni kidogo kidogo. Pesa wananchi wanapokusanya Au wanapopata huduma wanalipa hawalipi?
Wapo wanaolipa, wapo wengine hawalipi.
Sasa kama hawalipi, nyie kuna haja ya kuwepo tena? Hamna watu ambao wanakusanya eh?
Wapo.
Wapo.
Ndio.
Wewe usilie, wewe tulia tu. Umeelewa vizuri? Katika hayo maeneo yote hakuna watu wanaokusanya hizo pesa?
Wapo.
Wapo. Wewe kwa siku unakusanya shilingi ngapi?
Kwa siku, kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu kwa kipindi cha sasa inafikia keshi labda 70,000.
Achana na kipindi cha nyuma, nataka cha sasa. Kwa siku.
Ndio.
Yaani ndio umekosa, yani ile umekosa kwa siku shilingi ngapi?
Kwenye 30 na 40.
Twende ba mbona badilika? Twende basi makadirio ya chini kabisa. Makadirio ya chini kabisa. 40,000 tufanye kwa siku. Kwa mwezi tuna shilingi ngapi? Yaani hiyo tumeenda makadirio ya chini kabisa. Tutoke huko 40,000. 40,000 kwa mwezi kiasi gani?
4 mara 3.
Eh? Si 1,200,000. Wewe umekaa miezi mingapi?
Nimeanza mwezi wa 12 mpaka sasa nime
Umeanza mwezi wa 12 mpaka sasa miezi mingapi?
5 au wa 6.
Huu mwezi wa 6. Kwa hiyo 1.2 mara 6 anatakiwa awe na kiasi gani? 7,200,000. Mpaka sasa hela wewe ulizopeleka benki kiasi gani?
Kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu
Hebu twende, achana, nataka wewe chako wewe.
ndio cha kwangu,
Shingapi mpaka sasa tukiomba benki?
kwa sababu kipindi cha nyuma kilikuwa cha masika.
Twende basi mdogo wangu, wewe sikilize basi.
Sawa.
Twende kidogo kidogo. Wewe pesa umepeleka kiasi gani benki?
Mwezi wa 4 na wa 5 nimepeleka 600,000.
Achana wanne wanne watano, nataka kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi huu wa 6.
Nimepeleka 600,000.
Umepeleka, amepeleka 600,000. Eh? Sasa mwenyekiti anahusikaje hapa? Naomba tuendeni tuwe wawazi. Umeelewa vizuri? Yaani muone pesa zinavyo. Umeelewa vizuri? 7,000,000 iko wapi? Hebu tupe sasa risiti zile ambazo umepeleka benki. Hela za benki umepeleka miezi gani na miezi gani?
Nimepeleka mwezi wa 4 na wa 5.
Kwa nini wa kwanza ukupeleka, wa pili ukupeleka, wa tatu kupeleka? Na sharti la kamati, unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
Inatakiwa ziende benki.
Kwa nini upeleke?
Kipindi cha mwezi wa
Subiri basi, mimi nakuuliza mdogo wangu swali dogo tu. Unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
natakiwa nipeleke benki.
Sasa mbona umekaa nazo nyumbani mpaka sasa? Una hela kiasi gani ambazo unazo? Tunataka pesa zetu ulizokuwa nazo nyumbani una kiasi gani? Nakuuliza, naomba uniambie, nataka pesa, una kiasi gani?
Pesa iliyoko mpaka sasa ni 200,000.
Pesa nakaa nazo nani? Eh?
Mimi 200,000.
Mwenyekiti, unajua kuna pesa kiasi gani? Wa kamati yuko wapi? Mimi nadili na kamati. Mwenyekiti, una kiasi gani pesa?
Mpaka sasa sijui kuna 40,000.
Mwenyekiti hajui, anasema kuna 40,000.
Kwa sababu juzi ndio tulipeleka benki 400,000. Tarehe 20 tumepeleka 400,000.
Wewe una kiasi gani?
Kwa sababu juu
Wewe una kiasi gani? Wewe usinichezee mimi.
Wewe sema hela uliokuwa nayo.
Wewe usinichezee mimi kabisa.
nafikiri mpaka jana ilikuwa 400,000.
Unafikiri unafikiri.
Ilikuwa 400,000.
Wewe si umeniambia una 200,000. Sikiliza basi wewe, nisikilize.
Nilisahau kwa sababu pesa ilikuwa imeshaenda benki na ikarudi.
Hebu sikiliza, hebu askari mshike huyu. Yuko wapi askari? Hebu mshike. Wewe unaona tunacheza sisi, kamata huyu kwanza. Kamata. Akwambia ana hela kiasi gani? Mwenyekiti, hela kuna kiasi gani hela? Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati?
Ndio.
Hela zipo kiasi gani?
Kwa mhasibu.
Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati?
Ndio.
Hela una kiasi gani?
Nimesema 40,000 kwa sababu zilikuwa 400,000 tulipeleka tarehe 20 benki.
40,000 zipo.
Tulipeleka tarehe 20.
Sasa mbona huyu anasema ana laki ngapi?
Labda anazo za kwake, mimi nakumbuka tarehe 20 tulipeleka benki.
Za kwake. Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati? Msikilize, hebu na huyu mchukue. Hebu mchukue. Berege oye! Berege safi. Ndugu zangu, vipo vitu vya kuchezea. Nilishawahi kusema bungeni. Mtanisamehe sana ndugu zangu.
Naomba mnisamehe sana. Vipo vitu vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu au kitambi chako, si miradi ya maji. Nilisema kabisa tutashirikiana. Serikali hapa imewekeza pesa. Uongo kweli? Wewe mhandisi wa maji, hela mradi wa serikali umejengwa kiasi gani?
Kujengwa kwa shilingi milioni 240.
Milioni 200 watu wapate maji. Makusanyo yanayopatikana eneo ambalo halina kituo cha maji kiekewe kituo. Mmenielewa vizuri? Lakini leo unamuuliza huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi. Mimi binafsi hatuwezi kwenda kwa mwenendo huu. La kwanza, mpaka sasa hivi tunapozungumza, nilikuwa tunajaribu kutesti, lakini haijulikani hela halisi iliyokuwepo kwenye akaunti. La kwanza ni kuombe sana Mheshimiwa DC, tuone hapa tunafanya special audit ambayo kwanza itatupa hela halisi ya gharama ambayo iliyokuwepo ili tuweze kudhibiti. Lakini la pili ambalo naweza kulizungumza hapa, hii jumuiya hii mimi naona imekwishajifia tayari. Ndio ukweli huo. Tutapeana tu maneno, huyu anamtupia huyu maneno, lakini hela wao ndo wanajua. Kila mtu anamsingizia mwenzake. Hawa ndio wenye dhamana. Hawa wavunje mara moja, hawafai kuwa na jumuiya ya maji hapa Berege. Kwa hiyo kubwa ambalo Mheshimiwa DC atakachotusaidia, hawa ndio wataweza kutusaidia, mhasibu pamoja na mwenyekiti. Haiwezekani hata siku moja, yani mimi kama waziri alafu katibu wangu usijue hela ya wizara kila, si kweli. Wakibana tu vizuri watapata uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wewe tupe taarifa, vyombo unavyo, kama kuna pesa ambayo imeliwa basi watazitapika mchana kweupe. Lakini hili liwe funzo kwa jumuiya zote nchini ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia miradi ya maji, waone kabisa kwamba wana dhamira ya kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Hawajawekwa jumuiya kwa ajili ya kula kula fedha za miradi ya maji. Jumuiya kula kula ambazo zinakula fedha za miradi ya maji tutazishughulikia na tutaenda kuzifuatilia zote nchini. Serikali inawekeza fedha nyingi. Kumekuwa na migogoro mingi kwenye jumuiya ya maji kwa sababu ya kutaka kula fedha za miradi ya maji. Leo jumuiya ipo leo, kesho inavunjwa. Lakini sisi kama wizara tumeenda mbali sana. Jumuiya zote za maji nchini, moja la kwanza lazima kuwepo na mtaalamu, kwa maana technician. Hapa lazima tutamleta sasa mtaalamu ambaye atausimamia huu mradi wenu wa Berege. La pili, jumuiya ya watumiaji maji lazima kuwe na muhasibu. Tutaleta hapa muhasibu ili aweze kusimamia, ili kuhakikisha kwamba wananchi hapa miradi yao na fedha wanazokusanya zinatumika kihalali. Lakini lingine, lazima watoe mapato na matumizi ili muweze kujua pesa mnayoitoa maeneo ambayo hayana maji yapate maji. Mimi nimejaribu kupitia hapa, hii kablasha nilikuwa kwenye gari naliangalia, ujanja ujanja tu mwingi Yaani unakuta hela imetoka milioni 2, kuna milioni 4, sijui milioni, wanakwambia tabia hiyo ikome. Tunatoa pesa za supervision, tunawapa, tumekupa kiasi gani mwaka huu bwana? Ile umepokea kiasi gani pesa za supervision?
Tulipata milioni 26.
Milioni 26 kwa ajili ya nini?
Ya supervision.
Sasa kwa nini mje kuchukua pesa za jumuiya? Hili naomba lifuatiliwe, na hizo fedha ambazo mlizichukua hapa Berege kwa ajili ya kusema supervision mzirudishe. Narudia bwana, fedha wale ambao wamelipwa mafundi, mmesema sijui wamekuja kufanya sijui supervision, pesa wazilipe. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, pamoja na hiyo audit, hawa wataalamu waliochukua pesa wazirejeshe katika hii jumuiya. Hilo nimeliona na tutalichukulia hatua. Mimi naomba tu taarifa hii audit ipatikane.
Lakini tutachukua hatua kubwa hapa Berege ili kujenga nidhamu, wananchi hao waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kubwa niwaombe sana ndugu zangu wana Berege, mpeni ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa mbunge, mpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge, tupo pamoja sana. Mimi Jumaa Aweso pamoja na timu yangu tumedhamiria kuisaidia wizara yetu ya maji, kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na nikuombe sana wananchi, eneo lolote ambalo mnaona kuna ubadhilifu msisite kutupa taarifa. Na niwaombe wataalamu wetu, mnapokwenda kutekeleza mradi wowote msifanye taarifa siri, wapeni taarifa wananchi waweze kujua mradi wao unatekelezwa kwa kiasi gani, unakamilika lini na nani anaujenga, ili mwisho wa siku kuwe na ushirikiano wa pamoja, ili miradi yetu iwe endelevu na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama.